Si soko la bidhaa, bali ni ushahidi wa mafanikio ya kikosi maalum cha kuzuia uhalifu wa jinai. Kwenye chumba hiki wakaonyesha kilo 10 za dawa aina ya methamphetamine walionasa kutoka kwa mwanamke huyu. Mwanamke mwenyewe asionekane kupigwa mshipa na kutiwa kwake mbaroni. Mwanamke huyu alikuwa akisafiri kutoka Kampala ya Uganda na mzigo wake akielekea mjini Nairobi usiku wa jana. Maafisa wa polisi wakapata habari kuwa alikuwa na kifurushi cha mihadarati alionuia kuingiza humu nchini.
They identify the vehicle that that individual was traveling on and monitored the vehicle all the way from Rift Valley in Suswa up to Nairobi. When that individual, a woman, a female adult, alighted at the bus station, our officers arrested her, and when searching the luggage, they found a substance which they suspected to be narcotic drugs.
Lakini mwanamke mwenyewe kwa hadaa zake alikuwa amebeba ndizi, unga na maharagwe. Hadaa hizo ziliambulia patupu.
That is not the end of investigations. We'll be pursuing other leads to see, because obviously, needless to say, the lady is not working alone. So we'll try to follow all possible leads to see who is behind this.
Mwanamke huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani hivi karibuni kujibu mashtaka ya kupatikana na dawa za kulevya kinyume cha sheria. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.